Nataka uelewe mwanaume. Mwanaume sahihi sio anayetafuta mwanamke. Tena kwangu mimi, pindi mwanaume akikwambia anataka mke, ndicho kipindi hafai kuwa na mke. Halo? Yaani ukisikia kidume kisema, "Pastor, nimechoka." Nataka sasa ujue kabisa huyo yuko disqualified. Nisikilizeni wadogo zangu. Kwa nini nimesisitiza sana hapa? Kabla hatujaingia kwenye ndoa, sasa hivi duniani hakuna mtu ambaye yuko peke yake. Mfano mimi kwetu tumezaliwa sita, lakini mama na watoto wake wanne, baba na watoto wake wanne, tukijumlishwa tuko sita. Nishakuchanganya hapo ulipo. Haya, mama alikuwa na watoto wake wawili kabla ya kukutana na baba. Baba naye alikuwa na watoto wake wangapi? Kwa hiyo baba na wawili wa kwake peke yake, mama na wawili wa kwake peke yake. Walipokutana wakanizaa mimi na dadangu. Jumla wangapi hao? Haya, kila mmoja na watoto wangapi? Nawauliza, kila mmoja na watoto wangapi? Kuna wakati hesabu huwaga hazieleweki, ila zina majibu hayo. Baba na wanne, mama na wangapi? Ila ukitujumlisha wote tuko wangapi? Kwa sababu wawili wanashare wote. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa peke yangu. Munisikilize hapa mnielewe. Namaanisha nini? Tunapojifunza mwanaume ni foundation, hatuna maana mwanaume aliye ndani ya ndoa. Tunazungumzia jinsia ya kiume. Umeoa haujaolewa, umeoa au uko mwenyewe. Tunazungumzia wewe ni foundation, sio eti mwanaume ni foundation akiingia kwenye ndoa. Mwanaume ni foundation hata asipooa. Sifa ya wewe kuwa ndio msingi wa kubeba jengo sio mpaka ukioa. Hata kabla hujaoa. Tuko pamoja? Kwa hiyo haui mume ukioa, unakuwa mume kabla hujaoa. Unakuwaje mume? Ili Mungu akuachie wewe uwe foundation. Wanaotengeneza haya majengo huwa wanayajaribu. Yaani wakitengeneza foundation wana vipimo na kuna wakaguzi wanakuja. Je, hii foundation inaweza kubeba ghorofa ngapi juu? Hili huyu mwanaume hawezi kuwa foundation, lazima ajaribiwe. Kwa hiyo mwanaume anachokitengeneza kwenye maisha yake ni character. Tabia. Tabia ipi? Sio tabia yake. Anatengeneza tabia ya nani? Sasa nisikilize, huyu hajaoa bado. Lakini hapa alipo hajaoa, Biblia inamwambia usizini. Hazini sio kwa sababu wanawake hawapo. Azini kwa sababu ana mahusiano mazuri na nani? Nani ananielewa? Kijana uliokuweko hapa wa kiume, kabla hujaoa, unazini au uzini? Niangalie, mbona mniangalie mnacho? Kabla haujaoa unazini au uzini? Maana yake nini? Kijana wa kiume anayezini kabla hajaoa, maana yake yeye mwenyewe hapa alipo, foundation yake huyu Adamu sio tena Mungu. Foundation yake ni nani? Shetani. Tuko pamoja? Ngoja nimchukue mmoja awe shetani. Njoo. Mungu toka kidogo, nenda pembeni.